BM Creative.
Haya, haya, macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na si sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani? Haya, macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na si sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa.
Pole.
Thank you.
Sinja, I'm really sorry. Unajua na mambo mengi. Wakati mwingine nasahau kabisa.
Sawa. Lakini Ponce, hebu jaribu kunifikiria. Unajua mimi niko very serious.
Naelewa. I know that you're very serious. Lakini hauko serious kwenye maeneo mengine.
Unamaanisha nini?
Hauko serious kwenye eneo la pesa.
Ponce, ni kwamba kwa sasa mambo yangu hayajakaa sawa tu, lakini bado nipo kwenye mapambano. Naamini yatakaa vizuri tu.
Sasa kwa nini usubiri mambo yako yakae vizuri, then unitafute ili tuongee vizuri?
Ponce, unajua haya maisha tunaweza tukatafuta tukiwa pamoja.
Yaani hapo ndipo unaponichosha. Yaani mimi sipendi tutafute pamoja mimi na wewe. Yaani wewe tafuta maisha, ukishayapata njoo tuishi pamoja.
Ponce, unajua wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda sana hapa duniani. Asi mwingine.
Ah, well, nashukuru. Ila mimi ushauri wa bure, hebu kwanza tafuta pesa, halafu ndipo nitafuta tuje kuishi pamoja. Anyway, kuna kitu nimekumbuka. Kama utaweza kunisaidia, basi naweza kuwa tayari kuishi na wewe.
Kitu gani?
Well, come, come closer.
Nashindwa kuamini, sijui ni kwa nini binadamu tumekaa na wengi mashujaa hivi.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Are you serious?
Yeah.
Umdhanie hivi, kumbe sivyo. Umuonaye hivi, Kumbe sivyo.
Nani atajua kuwa mimi ni nani? Nani atajua na mpango gani? Nani atajua na ajenda gani? Nani nani?
Hivi ni kweli alichoniambia Ponsi anamaanisha au ni nini?
Macho yanakataa, lakini moyo unashangaa,
Da, ni kweli nampenda sana,
unataka
lakini ndio iwe fimbo ya kunichapia mimi?
sifuri ni hasara. Kitu gani
Anaamini ninampenda sana
unafanya mpaka
na ndivyo ilivyo,
shagara bagara mambo
ila yeye hanipendi kwa sababu sina pesa.
ya mamani
Sina pesa, napata bila pesa siwezi kumpata.
amani mbona haipatikani?
Sasa ananipa sharti hili kwa vile sina pesa.
Yanazidi dunia.
Nitaamini vipi kuwa atanikubalia baada ya kutekeleza sharti lake? Nifanye nini sasa? Nitafute pesa au nitekeleze sharti lake? Sijui nifanye nini.
Sister, mi sio mkaaji, nipo na ujumbe wako.
Ujumbe wangu
Ndio.
toka wapi?
Kutoka kwa Sister Noya. Kutoka kwa Sister Noya.
Anasemaje?
Sijajua sana ila nahisi itakuwa ni mambo yake ya kazi.
Kazi gani?
Mimi kama nilivyosema sijajua sana. Ila nahisi itakuwa vizuri kama utaenda kuonana naye.
Kwa hiyo amekutuma uje kuniita.
Ndio.
Sasa mimi nanoea wapi na wapi? Yaani ananionaje?
Mimi sidhani kama yuko na nia mbaya. Labda tu ni kule kunituma mimi kuja kuita.
Yeah, exactly. Alipaswa aje yeye, sio amtume mtu.
Hata mimi nimeliona kuna muda sister huwa kama ana dharau fulani. Hata mimi naliona hiyo.
Sasa nenda kamwambie nimekataa.
Mimi naona ingekuwa vizuri ungeonana naye.
Sitaki. Nenda kamjibu hivyo.
Sawa.
Okay. Karibu tena.
Hamna neno.
Maovu yanazidi duniani, nashangaa, nashangaa, mbona siamini, mpaka naogopa unachonifanyia wewe, mbona siamini, mpaka naogopa wai tunaishi hivi, mbona siamini, mpaka naogopa santa mwamini nani, mbona siamini, mpaka
Eti ni kweli ulimwagiza mdogo wako akaongea na nini? Si unataka kumpa kazi?
Ndiyo. Kwani vipi?
Lakini usiniagize mimi nikaongee naye.
Ni kweli, lakini mimi nimeona kimya sana. Isitoshe mimi namuhitaji kwa haraka.
Sasa hauoni kama umefanya haraka? Kwa sababu mimi kuna vitu nilikuwa naviweka sawa ili iwe rahisi kumpata Anie. Vinginevyo Anie tungemlipa mshahara mkubwa kiasi gani asingekubali.
Kwa nini asikubali?
Unajua Anie na Tibo siku hizi hawaelewani.
Unasema?
Tibo na Anie hawapatani.
Kwa nini?
Ni changamoto tu za mahusiano basi.
Ila sasa hizo changamoto zao zinazuia nini Anie kufanya kazi na mimi?
Anie hawezi kufanya kazi pamoja na Tibo. Hivyo kama unamhitaji Anie, basi achana na Tibo.
Ndivyo alivyokuambia Anie?
Ndio.
Kwa nini hasa chanzo cha ugomvi wao?
Noya, achana nayo. Yaani masuala ya magomvi yao wewe achana nao wawili. Na mbaya zaidi kutaka kuharibu, uingilie mahusiano yao.
Sawa. Acha mimi niende.
Sawa mzee.
Zamani tuishi kama zamani, zamani tuishi kama zamani, zamani tuishi kama zamani, zamani tuishi.
Ponsi, sijakuelewa.
Hujanielewa? Okay. Ni hivi. Hivi wewe umeridhika dadako anapokutuma?
Kuna ubaya gani hapo?
Huoni aibu wewe? Eh? Sasa sikiliza, ifike mahala na wewe uwe na cha kwako. Utafute cha kwako wewe. Acha kumtegemea dada yako. Wewe ni mtoto wa kiume bwana.
Ponsi, hata mimi na mambo yangu mengi tu ambayo nayashughulikia. Usione tu nimekaa kindezi tu hapa.
Una lolote wewe. Sasa nisikilize mimi nikwambie. Nisikilize mimi. Wakati ndio huu hapa sasa. Tunavyozungumza hapa, huu ndo wakati sahihi. Ukikosa hii nafasi utakuja kujutia.
Sijakuelewa.
Ni kweli. Kuelewa ni akili ya mtu. Sasa sikiliza nikwambie. Kama kweli unataka kutoboa, hakikisha mimi naingia kwenye kampuni ya dadako. Yaani mimi kwanza naingia kwenye kampuni ya dadako. Na hiyo nafasi ambayo Ania anatakiwa ampatie, naomba niwe wa kwanza mimi kuipata. Mimi kwanza. Hapo ndipo utakuwa umenifurahisha sana tu. Na hayo mambo mengine unayoyataka basi yatakaa sawa.
Ponsi, lakini mbona kwenye hili jambo kunakuwa na ugumu kiasi hicho?
Masharti magumu? Masharti yapi magumu wewe? Kuna masharti magumu hapo? Hata hivyo basi, unadhani maisha utapata kirahisi tu?
Ndo kwa staili hiyo.
Ala, kumbe.
Lakini Ponsi, ina maana wewe huoni vile mimi nakupambania? Eh? Mbona kunakuwa na ugumu kwenye hili jambo?
Sikula. Naomba unisikilize mimi. Nisikilize mimi hapa. Nisikilize ninavyokuambia. Namaanisha eti naomba iliwe la kwanza. Naomba ufanye mapema iwezekanavyo. Acha kuzubaa wewe. Hivi unaona dadako anajenga bonge moja la mjengo. Wewe unadhani utajenga lini?
Okay, poa, nimekuelewa.
Hapo umenielewa eh? Hapo ndo nilipokuwa napataka. Tabasamu basi.
Dunia inayumba na rushwa, ukipita maofisini